Makataa ya siku 60 ya walio msitu Mau kuhama yakielekea kilele chake kesho tarehe 31 saa 6 usiku, viongozi wa kisiasa wanaonekana kujawa na hasira kutokana na hali ya maisha ya wakaazi katika msitu huo. Wa hivi punde kuzungumza ni seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot, ambaye amesema jela kubwa litayarishwe kwa sababu hawatanyamaza Wakenya wakiangaishwa.
It is very painful what is happening in the Mau. Na kama mumeanza mambo ya kushika viongozi wakizungumza mambo ya Mau, basi mtayarishe jela kubwa sana, sababu tutazungumza usiku, mchana, kukeshe, kunyeshe, chochote ifanyike, lazima tuseme kuhusu mambo ya Mau. It cannot be that wewe uko na title deed, then minister naambia watu ati amkeni na mrudi pale walitoka. Si nyinyi mrudi pale mlitoka, sababu hao wako kwao na hakuna mahali wanaenda. Those people will stay there whether you like it or you don't.
Siku hizo zitakapokamilika, ni nini tunatarajia? Huenda walio msituni Mau wakajipata katika njia panda, wasijue waende wapi. Watoto na akina mama wataathirika kwa kuwa wao huchukuliwa kama viumbe dhaifu katika jamii. Lingine litakaloshuhudiwa ni ufurusho wa lazima kama uliofanywa katika awamu ya kwanza ya ufurusho wa mwaka 2008. Pia wakazi hao huenda wakapoteza mali yao, yakiwemo mazao yao yaliyo shambani na bidhaa zingine. Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya alidokeza kuwa vijana ambao wanakisiwa kuwa wahalifu wamekuwa wakiingia kwenye msitu huo nyakati za usiku na kutekeleza wizi na uharibifu wa mali.
Na watu ambao ni vijana ambao pia wameform habit ya kuja pale usiku na kuiba vyakula za watu na kwenda kwa manyumba, labda mtu alitoka akawacha kitu moja ama mbili ya kiti, wanaiba usiku na kubeba. Kuna wale pia ambao wameattempt zile shule ambazo tunasema zilikuwa zimejengwa kule msituni na hazina watoto, napata wengine pia wanaanza kuattempt kuanza kuvandalize. Kwa hivyo sisi kama kamati pia tumesema kwamba hatutakubali ile kutembea ile ya kuzurura ile ambayo haina mpango, mtu unatangatanga tu kwa huna mpango, unatembea tu, una sababu maalum. Kwa hivyo hiyo sehemu imekuwa ni an operation area sasa, na hatutakubali free movement, yeah, moving there anyhowly.
Serikali imetangaza kuwa tarehe 1 Novemba itaanza shughuli ya kupanda miche, kusudi lake likiwa kukomboa msitu huo ambao umevamiwa na binadamu na kudidimiza uasilia wake. Seneta Cheruiyot anasema kama ni kupigania haki za binadamu wako tayari, kwa sababu wakazi hao wako na vibali vya umiliki wa ardhi eneo hilo.
If it takes the government forces, if you want to destroy our livelihood, we will stand firm for our people because that is true and that is what is right. The sanctity of a title deed in this country has to be respected. Tumeenda kotini, tunatafuta haki, tunazungushwa.
Mtihani wa KCPE ambao ulisababisha serikali kuongeza makataa ya siku ili mtihani huo kukamilika, kitendawili cha hali halisi baadaye hakijulikani, huku wakazi wakisalia kujawa na hofu. Kwa upande mwingine, serikali imeshikilia msimamo wake kuwa awamu ya pili ya ufurusho lazima itatekelezwa bila fidia kwa wakazi walio katika eneo hilo.
We are not just focused on or obsessed by Mau, although there are actually good reasons to so to be, including because the nature and the extent of destruction.
Suala hili la Mau likiwa kibwagizo katika vinywa vya wengi, umuhimu wa msitu huo wa Maasai Mau utazungumziwa na walio na nia ya kuokoa vizazi vya kesho. Wanasiasa nao watajitokeza kusimama na wakazi walio kwenye msitu huo kwa minajili ya uungwaji mkono wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Na makundi ya kutetea haki za binadamu yatajitokeza na kutaka masilahi ya binadamu hao kuzingatiwa kikamilifu. Licha ya mipango yote kuwekwa na serikali, msitu huu utachukua muda upi kurejelea hali yake? Siku za hivi karibuni Tumeona serikali ikijikokota katika kujenga mabwawa ya kuhifadhi maji msimu wa mvua na kushindwa kuweka hazina ya nafaka ili kukabiliana na ukosefu wa chakula msimu wa kiangazi, jambo ambalo limewaacha wananchi kusalia kumlilia Mungu wao badala ya viongozi waliowachagua. Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.